Jana hii ni lahni yake mwenyewe Shekhe Juma Mpondo, na nakumbuka miaka ya 85 86, Shekhe Isa anafahamu. Mimi nikiwa mdogo alikuwa anakuja kunichukua nyumbani na mwalimu wangu au walimu zangu, mmoja amekufa Ustadh Ahmad, Mungu amrahamu, mtoto wa shangazi langu, na Ustadh Nuruddin yule wa Dubai, anatuchukua tunakwenda kwake Singida Mitunduruni. Mama yupo pale anakumbuka. Kila Ijumaa Ustadh Isa anakumbuka. Tunakwenda, mimi nikiwa mdogo, yeye ndio wa kwanza kunipandisha juu ya mimbari, ananifunga na koti lake bako na baridi kule, ananifunika ili nipate kusoma Qur'ani. Sheikh Juma mpaka kule Sepuka kwa Sheikh Khalid, shekhe wake akinichukua, tukienda kule mpaka Shelui kwa kina Shekhe Yusuf, Muhammad Yusuf baba yake. Kwa hiyo Shekhe Juma nikimzungumza sijui, alafu alikuwa akinipenda mimi sana, na wengi mlionisikia hapa nikisoma Rasit sana kuliko naghma zote, kwa sababu ndio naghma alokuwa anazimia ukisoma, ndio ugonjwa wake ilikuwa makamu Rasit. Nakumbuka safari moja ilikuwa siku ya Ijumaa, Ustadhi Nuruddin alisoma Rasit pale msikiti wa Ijumaa Singida, Alianguka Shekhe Juma.
Msikiti wa kati.
Ukimsomea Rasit unamuua kabisa. Kwa hiyo leo hapa vijana Rasit itambe sana. Basi hii makamu Kurdi. Hii ni makamu Kurdi, lakini kidogo kwa mbali nasikia na bayati bayati katika kuitikia tikia. Bayati safi, lakini ni makamu Kurdi, bayati Kurdi yani. Basi ni hivyo.